Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tuchukue leo hikma moja kutoka katika hikma ambazo aliwahi kuzisema Alimamu Ataillahi Sakandari. Miongoni mwa hikma zake Alimamu Ataillahi Sakandari aliwahi kusema, min alamati mauti lqalbi, katika alama za kufa kwa moyo. Ukitaka kujua kwamba moyo wako wewe tayari umeshakufa, umeshaoza, unanuka, kama unataka kulijua hilo, anasema ni adamu lhuzni ala ma fataka min almuwafiqat, ni pale ambapo wewe utakosa kuhuzunika yanapokupita mambo ya kheri. Ukiona wewe labda limekupita jambo la kheri, halafu hukuwa na simanzi wala hukusikitika, uliona kama kitu cha kawaida. Mathalan ya maneno, siku hiyo umelala, labda umeamka asubuhi, watu washaswali sala ya jamaa, sala ya alfajiri, lakini nafsi yako ikawa taa haikushughulika, kwa nini nimekosa leo jamaa, mbona itakuwa labda ni katika ishara za unafiki. Sasa nafsi ikawa haikwenda huko, ukajilaumu, ukasema itakuwaje na nini, kwa ukawa huna tabia hiyo, nafsi yako haipati majonzi, haisikitiki pale ambapo unapopitwa na mambo ya kheri, kheri ambazo tena zinakwenda sambamba na sheria. Ukiona huna husni na mambo kama hayo yanapokupita, fahamu kwamba moyo wako ushakufa. Hata kama nje huku utajiona wewe ni mzima, unakwenda unarudi, lakini kitaalamu katika masala ya kiroho utambua moyo huo umeshakufa. Na Allah subhanahu wa ta'ala hamtambui mtu ambaye moyo wake uliyekufa. Allah subhanahu wa ta'ala anamtambua na kumzingatia yule ambaye moyo wake ni mzima, kama anavyosema ndani ya Qur'an, illa man ata Allaha biqalbin salimin, isipokuwa yule ambaye atakayekwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala na moyo uliosalimika, huyo Allah ndiye anayemzingatia kwamba ni mtu wa kheri na ndio mtu wa maana, ndio mtu ataenda kumlipa yale ambayo Allah ameyaahidi. Kwa ndugu yangu Muislamu, jitathmini hapo kwanza. Je, moyo wako wewe ni mzima au tayari moyo wako umeshakufa? Na ukitaka kujijua, ndo anasema al-Imam Ataillahi Sakandari, min alamati mauti alqalb, katika alama za kufa kwa moyo wa mtu ni adamu lhuzni, pale ambapo atakuwa yeye hahuzuniki, ala ma fataka min almuwafiqat, yanapokupita katika mambo yanayokwenda sambamba na sheria, bila shaka ni masala ya kheri. Lakini pia akasema katika alama nyingine ambayo ukitaka kujijua kwamba moyo wako umeshakufa, watarku nadamati ala ma faaltahu min wujudi zallat, na pale ambapo ukawa wewe hujutii juu ya yale maasi na maovu ambayo tayari umeshayatenda. Ikiwa kwenye kichwa chako una madhambi ambayo unayakumbuka wazi umeyafanya, halafu ikafika siku wewe hujutii kwa nini uliyafanya madhambi kama yale, tambua kwamba wewe ni moyo wako tayari umeshakufa. Kwa hiyo kerebisha mwenendo, amua kubadilika sasa kwa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala autengeneze moyo wako, na wewe mwenyewe kwa kuchukua juhudi ambazo zitasaidia kuukuza na kuutengeneza moyo wako, kama vile kusoma sana Qur'an, kuleta adhkar, kufanya tafakkur, kufikiria ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, kukerebisha tauhidi yako kama kuna baadhi ya itikadi hazijakaa sawa sawa kwenye nafsi yako, labda katika kuamini malaika, kuamini akhira, kuamini adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Yalete haya kwenye akili yako, yafikirie zaidi. Hapo unaweza kusaidia kuutengeneza moyo wako. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.